Ni Spoti Mazagazaga. Hii ni programu ambayo itakuwa inakupatia mambo mbalimbali yanayohusu utamaduni, sanaa na michezo, yawe ya ndani au ya nje. Leo tutakuwa na michezo, kwa maana kwamba tutakuwa na soka la wanawake, tutakuwa na marathon na tutaongea na mwanamuziki mmoja ambaye anakuja juu hapa nchini. Karibu na uwe nasi pamoja. Soka la miguu la wanawake linatarajiwa kuchukua hatua nyingine zaidi ya ufanisi baada ya uchaguzi mkuu wa chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania TWFA kuwaingiza madarakani wakongwe wenye ukereketo na soka lenyewe. Mwandishi Rahel Palangio anaandika katika habari hii inayosomwa studio na Beda Msimbe. Waandishi wa habari wa kongwe Somoe Ng'itu na Zena Chande wamechaguliwa kuongoza chama cha mpira wa miguu wanawake Tanzania TWFA katika uchaguzi mkuu uliofanyika Moshi mkoani Kilimanjaro jana. Somoe ambaye ni mwandishi wa gazeti la Nipashe amechaguliwa kuwa mwenyekiti wa TWFA na Zena ambaye ni mwandishi mwandamizi wa gazeti la Habari Leo amechaguliwa kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho mpira wa miguu nchini Tanzania TFF.
Kura zilizopigwa ni 51, hakuna ambazo zimeharibika. Amina Ali Karuma amepata jumla ya kura 14 na Somoe Robert Ng'itu amepata kura jumla 37. Hivyo kwa mamlaka ambayo nimepewa na kanuni za uchaguzi, ninamtangaza Somoe Robert Ng'itu kuwa mwenyekiti wa TWFA. Kumbe mkutano mkuu, nafasi hii ilikuwa inawaniwa na wagombea watatu akiwamo Zena Suleiman Chande, Fatuma Adam Suleiman pamoja na Veronica William Samo. Kura zilizopigwa ni jumla ya kura 51. Veronica William Samo amepata kura 8. Fatuma Adam Suleiman amepata kura 9, hakuna ambayo imeharibika. Zena Suleiman Chande amepata kura 34. Hivyo kwa nafasi ya mjumbe wa mkutano mkuu na kwa mamlaka ambayo nimepewa na kanuni za uchaguzi, ninamtangaza Zena Suleiman Chande kuwa mjumbe wa mkutano mkuu wa TFF akiwakilisha TWFA.
Awali Somoe alikuwa katibu mkuu wa chama hicho na Zena ametetea nafasi yake ya ujumbe. Makamu mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi huo Benjamin Kalunde, baada ya kutangaza matokeo, aliwataka viongozi hao wakafanye kazi kwa ushirikiano na kuvunja kambi kwani uchaguzi umekwisha.
Chama kilikuwa kimebaki na watu karibu watatu nadhani. Sasa mkiamshe kwa ari, kwa nguvu na mwende mkafanye vizuri zaidi. Tunaelewa kwa ngazi za vilabu huko, timu za wanawake zimekuwa zinafanya vizuri sana sana sana. Mimi niwahakikishie kwa upande wa serikali tutashirikiana na nyinyi kila hatua, kila hatua. Hilo ninasema kwa ujasiri, kwa sababu hata kama ningekuwa nimempigia Mheshimiwa Rais nikamweleza hili, hilo ndio ambalo angeniambia kwamba mimi nitakwenda kuhakikisha nashirikiana na kina mama katika kila hatua.
Katika nafasi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, Irene Shengoma Ndinagwe Sungura walipita bila kupingwa baada ya Mwanaheri Kalolo kujitoa siku ya uchaguzi. Baada ya matokeo hayo kutangazwa, washindi waliapishwa. Baada ya kuapishwa, Somoe alimteua Beatrice Mgaya kuwa makamu mwenyekiti na Hamisa Katambi kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya TWFA. Naye Somoe aliwashukuru wajumbe kwa kuwaamini na kuwachagua na kuahidi ushirikiano kwa ajili ya kukuza soka la wanawake.
Huko Lindi, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumzia mkakati wa mbio za marathon katika ripoti hii ya ofisi ya Waziri Mkuu inayosomwa studio na Beda Msimbe. Marathon zinazofanyika kila kona nchini ni mpango mkakati wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwafanya Watanzania wawe na afya njema na wakae pamoja ili kubadilishana mawazo.
Serikali yenu ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya mambo makubwa sana ya kuhakikisha kuwa tunakwenda kupata afya bora wa Tanzania wote. Mbali na kufanya mazoezi, lakini ameboresha huduma mbalimbali. Maelezo yangu ya msingi kwenye tukio hili la leo, nataka nitoe wito kwa taasisi za serikali, taasisi za dini na taasisi za watu binafsi. Wekeni utaratibu wa kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi kwenye maeneo yao.
Kassim Majaliwa amesema hayo Septemba 14 wakati akizungumza na viongozi na wadau mbalimbali walioshiriki Ruangwa Marathon msimu wa pili katika viwanja vya madini wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Waziri Mkuu Majaliwa ambaye pia ni mbunge wa Ruangwa amewashukuru washiriki wa mbio hizo za kilomita 21, kilomita 10, kilomita 5 na kilomita 3 kwa watoto kutoka Ruangwa na wilaya za jirani za Nachingwea na Liwale, lakini pia vikundi vya hamasa na marathon kutoka mikoa ya Dar es Salaam, Iringa na Mtwara. Kwa upande wake, naibu waziri wa afya Dr. Godwin Mollel alisema watu wanashauriwa kufanya mazoezi ili kupunguza magonjwa yasiyoambukiza na endapo watafuata hayo maelekezo, serikali itakuwa fedha nyingi zinazotumika kutibu magonjwa hayo. Alisema taifa linapoteza shilingi bilioni 454 kwa mwaka kwa kutibu watu wenye magonjwa ambayo wakifanya mazoezi tu nchi inakuwa salama. Fedha hizo zingetumika kujenga shule za msingi mpya 1513 zenye madarasa 8 na ofisi za walimu. Mapema naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma alisema Ruangwa Marathon inaelekea kuwa ya kimataifa katika miaka michache ijayo. Alimpongeza mbunge wa Ruangwa kwa kuandaa marathon hiyo ikiwa ni utekelezaji wa maono ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama unavyofahamu, shughuli za michezo ni miongoni mwa maono ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ametusisitiza kuzishiriki. Moja, kwa ajili ya afya zetu ili kuhakikisha tunajiepusha na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia michezo haijawa sasa hivi kwa ajili ya furaha peke yake, lakini ni ajira, michezo ni uchumi. Kwa hivyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi ambao tumepewa kazi ya kumsaidia Mheshimiwa Rais kwenye sekta za utamaduni, sanaa na michezo, tunakushukuru sana kwa kuandaa tukio hili la Ruangwa Marathon ikiwa ni msimu wake wa pili, kwa jinsi ambavyo unayahudumia kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hili naamini linawakusanya Watanzania wengi, sio wana Ruangwa peke yake. Hili limeshakuwa tukio la kitaifa na wote ambao wapo hapa ni mashahidi kwamba tukio hili linaendelea kukua.
Naye msanii wa Bongo Flava nchini Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ametoa pongezi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga miradi ya maendeleo wilayani Ruangwa ikiwemo barabara ya lami kutoka Nanganga.
Najua una majukumu mengi, una mambo mengi ya kufanya, lakini kila mwaka hauachi kuwakumbuka watu wa Ruangwa. Tunakushukuru sana sana sana, tukupongeze sana. Wakati nakuja kiukweli, nakumbuka mwaka jana tulikuja tulipiga off-road moja ile, nasema tutarudi kweli. Mwaka huu tumekuja, yani ni lami lami tupu. Hata mimi nimestaajabu nilipofika. Kwa kweli nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan na nikupongeze wewe kwa kuhakikisha kwamba unamsaidia vyema na kuhakikisha kwamba wana Ruangwa wanafaidika na nchi yao.
Na katika mashindano ya majeshi, nadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Luteni Jenerali Salum Haji Othman amemwakilisha mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Jacob Mkunda kuongoza wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kufunga mashindano ya Baraza la Michezo ya Majeshi nchini Tanzania BAMATA. Katika mashindano hayo yaliyofungwa na naibu waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Mheshimiwa Hamis Mwinjuma Septemba 15 mkoani Morogoro, JWTZ wameibuka mshindi wa jumla wa mashindano hayo. Kutokana na ushindi huo, Luteni Jenerali Salum Haji Othman amepokea kombe hilo kwa niaba ya JWTZ. Mashindano ya wiki mbili yalishirikisha timu kutoka JWTZ, JKT, polisi, magereza, uhamiaji, zimamoto na idara maalum kutoka visiwani Zanzibar. Sasa tumalizie Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam jijini, mwana hip hop Inoki amesema albamu yake Mama Smile imeendelea kufanya vyema katika majukwaa mbalimbali. Katika mahojiano na Beda Msimbe TV kwa njia ya simu, mwanamuziki huyo anayetamba na albamu yake hiyo yenye nyimbo 18 ikiwemo ya Mama Smile anasema,
Imeendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya Spotify, Boomplay, iTunes na Apple Music. Kwa mfano kwenye Spotify zaidi ya watu 20,000 tayari wamesha stream. Watu waendelee kunisupport kwenye albamu yangu ya Mama Smile ambayo inapatikana Spotify, Boomplay, iTunes, Apple Music na digital platform zote. Mtu ambaye anapenda anaweza akaipata.
mpaka wakati ujao, ni mimi mtangazaji wako na mtayarishaji wako Beda Msimbe, nasema bye bye.